Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze hatua fulani ambazo inatakiwa uchukue pale unapoanza mchakato wa kupunguza uzito. Na hatua mojawapo ni pamoja na kutathmini hali yako ya afya. Kimaana gani? Wengi wanapoanza kupunguza uzito aangalii tatizo linalomsumbua, yani aangalie ugonjwa alionao. Kwa hivyo ni vizuri ukakagua, huo unapima afya yako mara kwa mara, uweze kujua ni magonjwa gani yanayokunyemelea au magonjwa gani ambayo yanakusumbua, ili utakapoanza kupunguza uzito usipate shida yoyote. Kimaana kwamba ni vizuri pia ukacheki afya ya moyo, magonjwa kama pressure, viwango vya sukari katika damu, ili ujue. Lakini hatua namba 2 ambayo ni muhimu sana ni pamoja na kuweka malengo ya kweli. Haya malengo ni ya muhimu sana na yawe ni malengo ambayo yanafikika kiurahisi. Lakini pia katika kupanga malengo ya kweli tena kutoka moyoni, inatakiwa uwe na muda maalum kwamba katika kupunguza uzito nataka nichukue muda gani. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweka malengo ya kweli. Usipoamua au usipoweka malengo ya kweli kutoka moyoni, ni ngumu sana kupunguza uzito na kupata matokeo unayoyataka wewe. Hivyo basi weka malengo ambayo ni thabiti. Lakini point namba 3 ambayo ni muhimu sana ni pamoja na kufanya utafiti, ambao wengi hawapitii katika hili wala wafanyi utafiti kabla ya kuanza mchakato wa kupunguza uzito. Lazima ujue katika upande wa kufanya utafiti, lazima ujue mbinu ambazo utatumia. Kwa hivyo mtafute mtaalamu wa lishe akushauri mbinu zipi ambazo utazitumia ili uweze kupunguza uzito. Lakini pia ni vizuri ukapata taarifa kuhusiana na lishe ambazo inatakiwa utumie ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa mfano upande wa lishe kuna vyakula ambavyo vinazidiana kalori, unaona, ni vizuri ukazijua. Lakini katika hili pia ni vizuri ukafanya utafiti, ni zoezi gani ama mazoezi gani utafanya mwanzo mwisho mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Sio kwamba kila zoezi inakufaa wewe unapotaka kupunguza uzito. Mfano unakuta mtu ananyanyua vyuma, bali unatakiwa labda upate mazoezi ambayo ni simple, ambayo ni rahisi tu ili uweze kupata matokeo. Mazoezi ina matokeo makubwa sana. Lakini point namba 4 ambayo ni muhimu sana, ambayo nitakuzingatia kabla ya kuanza mchakato wa kupunguza uzito, ni pamoja na kutathmini maisha yako. Maisha yako, yani lifestyle, ni kitu cha muhimu sana, hasa katika mfumo wa ulaji, yani eating style, ulaji wa chakula. Unaona, ni muhimu sana upangilie ni vyakula gani utatumia pindi utakapoanza kupunguza uzito. Kila kitu ni kupanga. Mtindo gani wa maisha utakayoishi, eh? Mfano unaweza ukasafiri, je, utakula vyakula gani? Yaani jiwekee mipaka katika maisha yako kwamba mimi nitaishia hapa katika ulaji, labda vingine tokee emergency au dharura, lakini mimi kwa kweli hiki sitakula, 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 na uamue kutoka moyoni, mwisho wa siku unatoboa. Lakini point namba 5 na ya mwisho ni pamoja na kujitayarisha kisaikolojia. Unaona, psychologically lazima ujitayarishe kwamba ujiandae, uweke akili zako kwamba kuna kitu naenda kufanya. Katika hili unaweza ukapambana au ukaangalia changamoto zote. Mfano, kama kuna jirani apendi upunguze uzito, au mumeo au mkeo, au kuna mtu anakupiga vita, lazima ujue namna ya kumpanga huyu mtu. Lakini pia lazima uhakikishe kwamba kuna zile changamoto ambazo utakutana nazo pande nyingine. Mfano, kuna watu watakwambia uwezi kabisa, mimi nilijaribu nilishindwa. Namna gani unajiandaa kisaikolojia kupambana na hizi changamoto ni muhimu sana. Lazima uchukue pamba uzibe sikio kwamba mimi nataka nifanye kitu kimoja tu. Kumbuka, unapotaka mafanikio hautaenda na kila mtu. Yaani hilo kubali ukatae. Lazima kuna watu utawaacha, utabaki mwenyewe, na katika kupambana huko ndo utapata mafanikio. Kwa sababu ni vizuri ukajua kwamba mchakato wa kupunguza uzito unahitaji muda mrefu na pia unahitaji uvumilivu pamoja na kujitolea.
Umeona? Ukifanya hivyo lazima utatoboa na utapata matokeo mazuri. Umeona? Kwa ushauri zaidi basi usikose kunipigia simu kwa hizo namba unazoziona hapo ili nikushauri zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.